Yeremia 33 mstari wa 3 na Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Haleluya. Tuko hapo.
Baada watu wanapekua
Yeremia 33 mstari wa 3.
mstari wa 3. Yes.
Tuko hapo. Tuko hapo. Ninayesoma naitwa Brother Isaac Saragutu. Maandiko yanasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Warumi 12 wa kwanza na wa pili. Tuko hapo. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana abariki andiko.
Amen.
Katika jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa neno hili, wewe ni Mungu. Mfalme, pokea heshima na utukufu kwa sababu ya mtumishi wako. Teremusha ufunuo wa kipekee Bwana kwenye neno hili, maana wewe ni Bwana.
Bwana
Unapotenda, sifa na utukufu ni zako.
Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana. Nataka nikae. Oh, nataka nikae miguuni pa Yesu. Nataka nikae na Bwana. Nataka nikae.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na kisha nikuruhusu uketi chini. Asanteni, Mungu awabariki. Knowing the will of God in your life. Kujua mapenzi ya Mungu maishani mwako. Bwana asifiwe. Yeah. Umesikia wimbo tukisema tunataka, wimbo inasema nataka nikae. So, ni tamanio lako ilikuwa kwamba ukae nyumbani mwa Bwana. Daudi akasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo hili nitakayoifanya, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, mradi wakati wa mabaya Bwana atanistiri katika stara za hema yake.
Nalo ndi zote atanisitiri.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Daudi aligundua kukaa nyumbani mwa Bwana. So knowing God's will in your life. God always has a big vision for us, but we have limited ourselves on the small vision and we are comfortable with it. Mungu ako na maono kubwa sana ama na mpango mkubwa sana na sisi, lakini sisi tumeridhika ama tumejidunisha kiwango kwamba ambacho tupo na tuko sawa nacho na tumetulia. Lakini maandiko inasemaje? Yeremia anasema kwamba niiteni nami nitaonyesha mambo makubwa, which means there are big things ambazo sisi hatujaona ama hatujafikia. Ndiposa Bwana anasema tumuite naye atatuonyesha mambo makubwa tusiyo yajua. Kwa hiyo yapo, na ndiposa nimekuja na ujumbe wa siku ya leo ya kwamba kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Hii ni part A, there is part 2. Bwana asifiwe. Ilikuwa kubwa, nimedivide into 2. Kwa hiyo leo tuko part A. Wakati mwingine ukipatikana tutamalizia part 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana maandiko inasema hivi kwamba Bwana ametufanya ama sisi ni taa ya ulimwengu, na ikiwa wewe ni taa ya ulimwengu, hakuna vile taa inawekwa chini ya pishi. Hapana, taa inawekwa mahali pa juu ili iangazie wengi. Mtu ambaye anaona televisheni ya inchi 21 na yule ambaye anaona televisheni ya nchi 55 ama 51 wanaona vitu tofauti.
Kabisa.
Unaelewana hapo? Lakini aliye na televisheni ya inchi 21 ameridhika naye, anaona kwamba yeye anaona vitu ambazo ni kubwa.
Pole pole.
Laiti angalijua kwamba aliye na televisheni ya nchi 51 ama 55 anaona vitu vikubwa. Maana aliye na nchi 21 haoni vitu vikubwa. Ndiyo anaona, lakini ukiweka televisheni hizo hapo mbili hivi, kwamba mtu huyu ambaye wa televisheni ya inchi 51 yaona vitu tofauti in different dimension. Na hivyo ndivyo jinsi tulivyo Wakristo. Twaona mambo ama tumeridhika na hali ambayo tuliyomo, na kuna sababu ambazo maybe zimefanya
Turidhike.
tumeridhika na hiyo hali, lakini Mungu ana mtazamo tofauti na wewe. Bwana asifiwe. Mungu ako na mtazamo tofauti na wewe. Laiti ungalijua ni nini unakosa kwa ule mtazamo. Kwa hiyo kitabu cha Warumi kinasema hivi, I You, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice. Acha tukwamie hapo kwanza. Enyi miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Oh, si kama.
iliyo sio kama, iliyo hai. Paulo anapoandikia Warumi barua hii, mlango wa 7, alijaribu kuwaeleza mng'ang'ano ulio katika mwili wa mwanadamu.
Aha.
Akawa ametazama mng'ang'ano wa roho na mwili. Anapofika 12 anawaambia, I beseech you,
Oh,
na wasi muitoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
that's right.
Haya, katika Agano la Kale, wakati dhabihu ilikuwa inatolewa
Oh.
hai, ilikuwa imechinjwa, imekufa, na aliyetoa dhabihu ile hakikisha afike kwa madhabahu, hangeweza kuenda pale aseme nipeni dhabihu yangu. Ikishafika mahali pale na imechinjwa na imekufa, inaenda inawekwa pale, haiweki hapo ikae hapo hivyo, inafaa iungue, iungue, na ilikuwa inaungua kabisa, iungue, hiyo moshi ikimwendea, ikienda juu. Ikishaungua hivyo inafungwa, hiyo inachukua inafungwa kwa kitambaa. Ile zambarau. Ile zambarau kweli? Kwa hiyo rangi ilikuwa inafungwa kwa kitambaa kama hii. Na ilikuwa inahifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. But now the problem with the living sacrifice iko kwa madhabahu leo pia imetoka. Anakaa kuwa kanisani lakini bado ako nje. Hiyo ndio shida ya dhabihu iliyo hai. Haitulii mahali ambapo inatakana ikue. Hiyo ndio shida ya dhabihu iliyo hai. Lakini Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu alafu hai. Anajua ukishakuwa dhabihu lazima utaungua. Lakini shida wakati moto inawakisha uingue, inakuwa haiko, imetoka. Imeenda chama, imeenda kazini, imeenda kwa matanga, kwa mchango, ama imejiletea ugonjwa. Basi mimi ni mgonjwa, bado moto izime, ndio itaonekana. Sasa iko hai. Oh, hiyo sasa kijana. Ndugu yangu. Hiyo hai. Yeah. Wakati ambapo wacheza vyombo wanahitajika wakuwa kwa kanisani, they are not there. Hawako. Wakati waimbaji wanahitajika wakuwe pale, they are not there. They have given themselves excuses. Hiyo ndio shida ya dhabihu iliyo hai. Kitambo ilikuwa inauawa kwanza, iuawe. Ndio ilikuja hapo iteketee.
Imekataa kuungua. Kwa hiyo tukubali tuungue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Present your bodies a living sacrifice. To present is to put on exhibit. Yani to display. Ionekane wazi. Eh? To present. So present your bodies a living sacrifice and then holy. Holy, takatifu. So present your bodies. Hapo bila hiyo word imetumika hapo bodies, miili yenu. Inazungumza kuhusu wewe mwenyewe. Hapo ndio Joshua alifika akasema, ehe, hebu sikizeni hivi leo. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Muamue mtamtumikia nani? Lakini mimi na nyumba yangu nimeamua nitamtumikia Bwana. So bodies vile hiyo jina imetumika mahali pale, ile neno imetumika mahali pale, inamaanisha wewe na mke wako na watoto na pesa na nini, kila kitu ambacho kiko attached to you, yote hiyo ikiwa package hivyo, iwe dhabihu iliyo hai yote, usiwache hata kitu kingine. Maana hata hapo kwa Old Testament ilikuwa ikifika masaa ya kupatia Mungu ibada, hakuna hata mjakazi, hata mfanyikazi angeweza kubaki kwa nyumba. Lakini sisi ikiwa umejaliwa kuwa na mfanyikazi, unampangia kazi. Kimaliza hii, nenda kanisani. Maliza hii, maliza hii, maliza hii, nikirudi pale tunatengeneza lunch. Unaona hiyo ni hatari. Wewe kwa hotpot. Kisha uchukue hiyo, utengeneze juice uweke kwa fridge. Anza kumwambia haya, lete sasa, lete chai ama lete vyakula sasa kule. Baba leo imechukua muda mrefu. Sasa amehubiri sana. Shida dhabihu iliyo hai. Hey. Holy and acceptable. Acceptable. Yaani mwili ikuwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza. Acceptable, imekubalika. So shida iko hapo kwa kupresent, kuitoa, kuexhibit, kudisplay yourself kwamba wewe ni dhabihu iliyo hai, alafu ni takatifu, alafu ni kupendeza. Hapo ndio shida. So kwa hivyo, how do you know the will of God in your life? Unajuaje mapenzi ya Mungu katika maisha yako? In verse 2 imeoutline vipengele vinne. We call them prerequisites. Vitu ambavyo vinahitajika kabla ya kufanya kitu. Bwana asifiwe. Vitu ambavyo vinahitajika kufanya kitu. Before you do, you need those things. Send it. Itoe iwe hai, takatifu, ya kupendeza. Then ya pili ni do not be conformed to this world. Hiyo ndio shida ingine. Because why ni hiyo kwamba wakati inatakiwa iko kwa madhabahu ama kanisani haipo, shida ni kwamba imeenda kuconform to the world. Imeenda kuconform to the world. Huyu mtu ni moto leo, baridi kesho. Baridi leo, moto kesho.
Ukiwa nje, kanungo, kanungo, kanungo eteko. Unaona hiyo shida sana, shida ya dhabihu iliyo hai. Hiyo. Yaani hata ukiwa hata yaani mahali unafanya kazi, mfano, niruhusu nitumie mfano. Ukiwa kazini, au watu hawajui huyu mtu ni nani. Ha? Unashangaa. Ni mwanasiasa, ni fan wa Manchester ama Arsenal, ama unashangaa ni nani huyu? Yaani umechanganyikiwa. Ukiwa na hao bado unaongea mpira kidogo, ukiwa na hao ni siasa kidogo, upige huku upige huku kidogo. Shida ya jamii ndio hali ndio hiyo. Wewe kama ni kidogo ekeza, unaekeza kidogo kule. Kuna mtu nimeuliza swali leo. Akasema bwana nimetanga sana. Nikamuuliza ndugu na unatangana sana? Akasema najaribu. Alafu nikamuuliza swali, kwa project umefikisha wapi? Akaniambia, mtu wa Mungu hapo nitamaliza tu. Sasa mmewekeza sana kwa matanga. Hey. Sikatai kusaidia waliofiwa, si vibaya. Lakini angalia your priorities.
Priority.
Angalia, panga vitu vyako vizuri.
Priorities.
Hii iko hivi, iko hivi. Mimi mahali nafanya kazi. Mimi ukienda pale Ngong Road, ukifika hapo, ukiuliza mtu watakwambia huyu ni nani huyu? Lakini enda pale Ngong Road. Wewe unatambianga hivyo wapi? Sitaki nijisemee tu, nataka uende pale. Enda Ngong Road, ukifika pale Lexo petrol station, fika pale uulize umenionea pastor.
Tuko na pastor wawili hapa.
Ukifika hapo watakuuliza pastor mgani?
Tuko na wawili.
Maana tuko pale wa pastor wangapi? Wawili. Sasa hapo ndio watasema ule pastor ule mzee
Kama vile
ama ule kijana. Sasa uspecify.
kijana ndio huyu
Natambulika pastor ule mzito. Sasa changanyanga, mimi ni kijana ama ni mzee? Maana nimejaribu sana nikwame kwa hili neno ili nionekane kijana.
anajulikana kama pastor.
Hii maana ni bado kazi ni kubwa.
Okay.
Yesu akasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Mm.
Hapo usijezeke. Hai. Naona watu wanaona tofauti. Wewe unaonaje daktari? So do not be conformed to the world. Christians are adapting the worldly systems. Na hiyo ni hatari sana. Tusiangalie vile vitu zinafanyika kule nje tukuje tu apply kanisani. Hapo tutakuwa tunaiga dunia. Na jana nilikuwa naambia watu kwamba there are very many voices in the world. So ina depend una listen kwa voice gani. Kuna sauti ya shetani, kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya watu na kuna sauti yako wewe mwenyewe. Self voice. Kitu inaongeanga tu. Na sauti ya watu pia iko. Ya bwana, wewe bwana, umeenda kanisani miaka mingi, una nini? Nionyeshe. Hata ikifika hapo ndio Mkristo anaingizanga baridi. Oh, hao watu wameishinda. Hata unaona kwamba ni wild, kwamba ni nzuri, maana wako na vitu, yes. Wamefanya vitu zao, wamemaliza, ziko sawa, they are settled. Lakini sasa unaona umekwamia kwa Mungu huku, unaona umefuatilia ile ile, lakini unaona yeye kweli huyu amesonga. Huyu amesonga, lakini mimi bado. But do you know wewe umesonga kiasi gani? Because Mungu akiamua kufanya kitu ndani ya maisha yako, Isaac, ana change your life within a day. Lakini the problem is ni kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yangu ni yapi. He has said, I have a big plan. I have a plan for you. Na hiyo plan not to destroy you.
Tembea kwa hiyo line. Hapo ndio inakuwa blunder ama inakuwa shida. Yesu akasema in Matthew chapter 6 verse 23 akasema, seek the kingdom first and the rest will be added.
Shall unto you.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki, haya mengine yote mtaongezewa. So the problem ni kukaa kwa hiyo narrow way. Maana kukaa kwa hiyo njia nyembamba, hapo ndio kwa mapenzi ya Mungu. Mchungaji mmoja akanitia moyo akasema, ukiwa kwa hiyo njia, watu uhisi umeisha nguvu, usitoke kwa hiyo njia, kwama tu hapo. Maana njia hiyo bwana ina wengi. Na hao hiyo njia barabara haiendi mahali wewe unaenda. Sasa wewe ukisikia nguvu zimekuishia, kwama tu hapo. Mwenye ako nyuma yako is either akubebe akusukume mbele, na obviously wewe utatangulia kufika. Bwana asifiwe. So ni kukaa hapo. So do not conform to the world. Having number 3, having a transformed mentality. Tuko kwamba kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. So you must transform your mentality. Badilisha nia. Your way of thinking should be your way of thinking be innovated. Yaani sasa usifikirie kama mtu wa dunia. Fikiria kama mtu ambaye ako katika ufalme mwingine. Ndio unakuwa unatembea na hao, lakini you belong to a different kingdom. And this kingdom is unshakable. Bwana asifiwe. Vita haziwezi kosa kuwa, ndio zitakuwa, lakini at the end of the day you're going to win. Lakini sasa utashindaje kama hauko kwa hiyo kingdom? Ama uko hapo leo, uko kwingine huko. Bwana asifiwe. Shida ya kuwa na dual citizenship ndio hiyo. Uliza Miguna kukwambia. Kuwa na dual citizenship ni hatari.
Miguna Miguna.
Oh, Miguna.
Uliza Miguna atakuelezea.
Uraia mara mbili.
Uraia mara mbili. Ati wewe ni Mkenya alafu tena wewe ni US. Ama wewe ni wa Canada. Wewe. Wakati rafiki wewe unataka kuna kuja huko si home. Wacha niende kule. Kwa access hapo itakuwa shida. Hata kama una possess, kuuliza tu, hata kama una possess ya ID. Kenya itakuwa shida sana. Hiyo ndio shida ya kuwa na uraia mara ngapi?
Mara mbili.
Sasa ukuwe tu raia wa mbinguni. Usichanganye. Kuwa raia wa mbinguni, ujuange tu hapo For our citizenship is not of this world. Sisi wenyeji wetu si wa hapa. Wenyeji wetu ni wanani wa wapi? Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tano. Yeah, I'm done. Bwana Yesu asifiwe. So, je, nataka ujiangalie vizuri. Uangalie una possess uraia wa aina gani? Wewe ni Mkenya na Mtanzania, Muganda na Msomali at the same time. Ama wewe ni belong to Kenya, wewe ni mraia wa Kenya. Yaani wewe ni raia wa mbinguni peke yake. Hapo unaweza maana kulingana, maana ukiwa raia wa nchi fulani lazima kuna kitambulisho kinaonyesha kwamba wewe ni raia wa nchi hiyo. Sasa angalia katika moyo wako uko na vipande au vitambulisho vingapi ya uraia ungapi? Swahili kigumu kweli. Utanitatiza bwana. Lakini haina shida. Bora tuelewe ama sio? So uraia, kuna uraia ngapi? Angalia kwa moyo wako. Kwa dakika moja. Fikiria.
Hiyo ni hatari sana, mtu wa Mungu.
Then I summarize. We have two types of wills ambayo Mungu ametupatia. One, kuna hiyo the will of God, the sovereign will of God. And then kuna ingine inaitwa prescriptive, yani hiyo unaweza ameweka ndio hiyo, lakini Amekupatia free will ya kuchagua. Uchague kwamba je, utaingia kwa hii njia nyembamba ama utafuata hii super highway. Unatumia barabara gani? Either ni one way ama two way. Amekuweka katika hiyo nafasi. Lakini will yake hiyo amekupatia uchague, lakini ile will ile yeye mwenyewe ametaka ifanyike, lazima itafanyika. Hiyo lazima itafanyika. So it is better you belong to where? Ile yake, ujifix kwa hiyo yake. Kaa hapo. Ile yenye amesema ati Mungu akasema, maana God cannot change. Ile kitu amesema. Akisema ni hivi ni hivi. So ni yeye ukae hapo pale ili kwamba ukue katika mapenzi yake. Why am I saying so? Kwa sababu the cares of the world huwa zina blind a Christian to see the will of God in his life. The cares of the world. And every Christian has the desire. Kuna mtu anasema tu desires of your heart. Zimekuwa mingi, hata Mungu akikupatia karatasi uandike, ziko mingi. Ziko nyingi sana. Lakini the will of God in those things is not obvious. Hiyo ndio shida. It's not obvious. Bana, kuna mtu unaweza tarajia ama unaweza kuwa unataka by the end of this year watu watengeneza resolution zao mwaka kianza. Lakini at the end of the year unapatana kwamba it's either one or none has been done. So, ndio we plan, it's good to plan, yes, but when you are not in the will of God, you are blinded by the desires. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So angalia kwa moyo wako, uraia gani ngapi uko nao? Uko kwa uraia wa kwenda mbinguni ama uko kwa uraia wa dunia hii? Je, umekuwa kwa uraia wa kuwa kanisani wakati unahitajika ama unaenda uone mganga kidogo? Uende uone mchawi kidogo. Uko na hizo vitambulisho zote. Wakitoa hizo vitu zote wakiweka hapo, wanashangaa wewe ni mtu uraia gani? That is part A. Knowing God's will in your life. Part two, don't dare to miss. Don't dare to miss part two. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tusimame kwa miguu zetu.
8. Bwana asifiwe sana. Because as the days goes by, hata mahali ambapo umekaa wewe unaona kwamba you are drifting slowly and slowly. You are drifting pole pole.
Amina.
Lakini Bwana akiwa upande wetu tutaweza kushinda. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna jambo lilikuwa kwamba naangalia asubuhi ya leo nikitafakari katika kitabu cha Danieli 6. Mtumishi wa Mungu, nisomee kabla hatujaanza maombi. Danieli 6 mstari wake wa 11, 12 na 13.
6:11 inasema hivi: Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakawaona Danieli akiomba dua na kuishi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakisema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakaye kuomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la sindano
Simba boss.
la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
No, je.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa inatolewa ya kwamba maombi isiombwe, na little by little as we watch, hatujui mahali serikali inatupeleka, na huende ifike mahali waseme kwamba watu wasiombe. Hii injili ambayo pengine kwamba wanakuambia kwamba chagua leo utamtumikia Mungu mgani. Biblia inasema mtumishi wa Mungu kwamba akafahamu yeye anaomba mara tatu kwa siku, lakini kwamba madirisha ya nyumba ambayo alikuwa akiombea pale juu ilikuwa imeangalia Yerusalemu. Yeye alikuwa amefanya uamuzi, na uamuzi ambao alikuwa ameamua hata kuwe nini, yeye anajua Mungu anayemtumikia. Alikuwa amejitoa kama dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, dhabihu iliyo hai. Bwana asifiwe sana. Dhabihu iliyo hai, yeye alikuwa amejitoa, na alipojitoa kama dhabihu iliyo hai, Biblia inasema wazi, kulikuwa kwamba na watu wale ambao walimsongea, na wale watu ambao walimsongea akiwa kwa maombi hawakuwa watu wa kawaida, walikuwa wale watu ambao walikuwa wameweka sheria na walimtaimu ya kwamba asiombe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yaani the more he prayed, the more the enemy moved closer to listen.
Oh yes.
Wewe unataka uombe maadui waende mbali. Danieli alikuwa anaomba, akiongeza maombi, that is the time the enemies were moving closer to understand the kind of prayer ambao wataenda kumshtaki nazo.
Oh yes.
But wewe leo hii asubuhi ya leo umekuja mahali hapa unasema, Pastor, nataka niombe maadui wangu waende mbali. The more we pray, the more the enemy will move closer to you.
Yes.
Biblia inasema verse 11 namna gani? Inasema hapo verse 11, mtumishi soma. Nataka tuombe. Dhabihu iliyo hai vile naomba.
Amen.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba
Walikusanyika hapo adui mmoja. Walikusanyika pamoja wakaona Danieli akiomba, wakasema nini?
dua na kusihi mbele za Mungu wake.
Ehe.
Ndipo wakakaribia.
Ndipo walipoona, Biblia haisemi walienda, walikimbia. Biblia inasema walikaribia.
Yes.
The more Daniel prayed, the more the enemy moved closer to him.
Oh yes. Hey.
And why? Can you ask yourself, hii ni dhabihu iliyo hai.
Oh yes.
This is a holy living sacrifice.
Sacrifice.
Amejitoa, yuko dhabihu katika madhabahu, lakini maadui wanasongea karibu naye.
Oh yes.
Why? Kwa nini maadui wasonge karibu naye? When God want to show your enemy how he's dealing with them, anawacha wasonge karibu. Adui aende mbali, adui isimuone. Ukiendelea kuomba hivyo ndio wanasonga karibu kabisa. Unajua wanasonga karibu kwa sababu gani? Kwa sababu ya utukufu wa Bwana.
Hallelujah.
Maana Biblia inasema kweli Mfalme Dario alikuwa anajaribu sana huyu jamaa amuokoe kwa sababu alikuwa amempenda, lakini kwa sababu ya zile sheria Biblia inasema hata lile tundu ambayo alitupa ndani waliweka jiwe, na hilo jiwe wakaweka muhuri. Hiyo siri ilikuwa inamaanisha kwamba sasa mambo ya Danieli yamesahaulika. Lakini Biblia inasema mfalme alipoenda kulala usiku alihangaika. Hahangaiki sababu ya Danieli, ni Mungu anamhangaisha. Alipoamka asubuhi kurudi, akapata Danieli yuko hai. Wale maadui, wale watu walikuwa wamejikusanya kwa sababu ya Danieli. Biblia inasema hao ndio amri ilitolewa wachukuliwe na warushwe kwenye lile tundu la simba. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
We are here to pray as a living sacrifice.
Oh yes. Hallelujah.
Lakini tunapoomba, kumbuka kwamba kuna maadui watasonga karibu.
Oh yes.
Kwa sababu gani wasonge karibu? Mungu anataka kwamba wao waweze kujua Mungu gani unayemuomba.
Hallelujah.
Inulia Yesu mikono juu. You are living sacrifice.
Oh yes.
But remember the enemy. Hawatawacha kusonga karibu na wewe. Remember, ukitoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, the enemy will move closer to you.
Oh yes.
But he is not moving closer to you to destroy you. He is moving closer to you in order God to receive the glory and honor.
You are the Lord Jesus. Oh yes.
Tupe worship. Takwambia tu Bwana anataka kutembea kwa mapenzi yako. Haijalishi nchi itakapobadilika, haijalishi watu watakapopiga vita, haijalishi kwamba watu watakapokuwa wamenitenga.
Ah.
I want to be in your will.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Imba na pamoja na sisi. Ni wakati wako wa mwezi wa 10. Omba Mungu utembee katika mapenzi yake. Umetembea katika mapenzi ya dunia, lakini bado mambo hayajaenda sawa sawa. Hallelujah.
Yesu aliumba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yako, kampa nguvu akashinda. Getsemani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako, kampa nguvu akashinda. Tuombe. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, naye anakujibu. Nasema tuombe,